Mara nyingi wazee hukumbwa na changamoto nyingi katika jamii zetu, zikiwemo za kiafya, makazi na kukosa huduma muhimu kulingana na hali zao. Welezo ni mojawapo ya eneo la serikali ambalo limetengwa maalum kwa ajili ya nyumba za makazi ya wazee, lakini kutokana na uchakavu wa eneo hilo, serikali imeona ipo haja ya kulifanyia maboresho ili kuimarisha hali za makazi ya wazee wanaoishi katika nyumba hizo. Na hapa Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Abeda Rashid Abdallah anaelezea.
Hapa ni Welezo ambapo wazee wetu wanaishi. Wazee hao wapatao 42 wako katika makazi haya, ambao makazi haya ni makazi ya serikali. Sitopenda kuchukua muda mwingi kwa sababu kazi kubwa iliyotuleta ni kukabidhi eneo, lakini tu tunashukuru sana Al Zaid Foundation kwa kweli kwa kazi kubwa ambayo imefanyika. Nakumbuka wakati huo kabla hatujakuwa na wizara hii 2022 ilikuwa Wizara ya Afya, na mie nilikuwa ndio mdau mwenyewe ambaye nahusika na masuala ya ustawi wa jamii kwa upande wa ustawi wa jamii, wazee na watoto. Na walipokuja hawa wageni, basi kwa upande wetu wa ustawi wa jamii, kitu kimoja ambacho tulichoulizwa mimi pamoja na uongozi mzima wakati wa Wizara ya Afya, nini ambacho mnahitaji? Jambo la kwanza lilokuwa linatugusa ni makazi haya ya wazee, kwa sababu makazi haya tuko nayo, tumeyatembelea na tunayaona ni makazi ya muda mrefu. Kwa hiyo jambo la kwanza tukaomba wenzetu Al Zaid Foundation watujengee makazi ya kisasa. Jambo lolote lazima liimarishwe. Hata sisi majumbani kwetu tunajenga nyumba, lakini nafika wakati nyumba lilojenga miaka hiyo na sasa hivi ni tofauti. Lakini tunashukuru wenzetu walilipokea na tulifuatana nao katika miradi yote hiyo mingine ambayo mliozungumza, Wizara ya Elimu, Wizara ya Afya, lakini na huu unahusu makazi yetu. Kwa hiyo wenzetu tunawashukuru sana Al Zaid Foundation. Leo kwa kweli sisi tunashukuru wizara na tulipata matumaini makubwa. Mimi pamoja na viongozi hawa kila wakati ilikuwa tunawafuatilia kwa taratibu zetu za kiserikali, lini mtaanza ujenzi, lini mtaanza, kwa sababu wizara yetu lengo ni kuimarisha makazi ya wazee. Tumeanza upande wa Sebleni, tuna makazi yetu, serikali imelisimamia na sasa hivi inaendelea na makazi mazuri kabisa yanaendelea. Tumeenda Limbani, sasa hivi makazi mazuri, lakini pia tukasema lini itakuwa Welezo? Lakini kumbe subra huvuta heri. Siku injinia alipotupigia simu nikapata ile taarifa, sisemi uongo, nilifurahi sana sana sana, na kwa kweli sikulala usiku kucha, nasema oh, I wish mwaka huu limalize, wazee wetu wakapate makazi mazuri ya kisasa, kwa sababu hao wazee pia wanahitaji ustawi mzuri, huduma nzuri. Kwa hiyo nashukuru sana, tumepokea, nathibitisha nimepokea documents zote ambazo zinahusiana na ujenzi huu, nimepokea. Na kwa kweli baada ya kupokea documents zile tukasema sasa kweli, na jambo moja ambalo mshauri elekezi mmetusisitiza, katibu, tunataka mtukabidhi. Sisi tukasema hata usiku tutakabidhisha, kwa sababu tunajua tukikabidhi ni hatua kubwa kwetu, tutakuwa tayari ili jambo liko kwenu. Kwa hiyo nashukuru pia mmempata Salim Construction Company, na imani uteuzi wake kupitia taratibu zote zimemfanya apate sifa za kuweza kusimamia ujenzi huu. Kwa hiyo nawashukuru sana nyote. Leo ndo muda Mwenyezi Mungu ametupangia kama tukabidhiane. Mimi ninachoomba kusisitiza kwenu, kwanza mtutumie salamu kwa Al Zaid Foundation kwamba tumefurahi sana Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwamba mradi wetu umemechua na leo tunaingia katika hatua nyingine. Lakini pia naomba kusisitiza mshauri elekezi pamoja na timu yako, najua mtafanya kazi kubwa sana kutusaidia mradi kumaliza kwa wakati, na I wish mradi huu kupitia Salim Construction baada ya makabidhiano tuweze kuweka jiwe la msingi. Mheshimiwa Rais Miaka yake 5 hii ya mwanzo anayoimaliza, basi wizara yetu pia iweze kuweka jiwe la msingi, alafu baada ya jiwe la msingi tuweze kuona tunafanya nini baadaye kukabidhiwa majengo ya kisasa. Eneo letu ni kubwa sana sana sana. Wazee wetu wako katika mazingira mazuri sana. Kwa hiyo wakijengewa makazi haya, na imani huduma zitazidi kuimarika, na hilo ndio lengo la serikali. Baada ya hayo machache, tunaikabidhi rasmi saiti hii muweze kuifanyia kazi Salim Construction pamoja na mshauri elekezi, na tutakuwa tuna mashirikiano na nyinyi wa karibu, kwa sababu nyinyi mkituelezea, mkitupa taarifa, sisi tunapata taarifa ile kuwaelezea viongozi wetu, kwa sababu viongozi wetu pia walikuwa na hamu kubwa ya kujua nini kinachoendelea. Kwa hiyo nashukuru sana na na imani kwamba kazi itafanyika nzuri, na siku ya uzinduzi wa shughuli hii Mwenyezi Mungu atajalia uhai na uzima, tutakuwa kwa pamoja kuona kwamba tunakabidhiwa eneo muhimu, kwa sababu leo ni 2025, toka 2022 tulikuwa tunahesabu miaka tu, miaka inaenda mwisho, nikasema hapa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hili eneo lazima tutajenga kama serikali, kama kupitia kwenu, lakini kwa kweli tunawashukuru sana. Kwa hiyo tunakabidhisha hili eneo. Tukishakabidhisha najua mtakuwa mna hatua nyingine za kufanya, lakini pia hata mikataba sisi tunayo, ndio hiyo, na mingine ndio tayari imeshasainiwa hiyo. Kwa hiyo tunashukuru sana, karibuni kwa jambo lolote. Sisi tunao viongozi hapo wamekuja kwa ajili ya kushuhudia swala hili muhimu pamoja na waandishi wa habari, lakini bado sisi wizara yetu tuko pamoja na nyinyi kwa lolote, muda wote mtakaotwita, mtakapotupa taarifa ujenzi unaendeleaje. Sie tuna imani ujenzi huu pia wazee wetu, masuala ya accessibility, matumizi ya maeneo yatakuwa yanatumika vizuri, kwa sababu wazee ni wazee na wazee wa hapa ni wazee ambao wanaanzia miaka 70 kuendelea. Kwa hiyo muone jinsi gani wazee wetu hali zao pia za kiafya na mambo mengine kama hayo. Nafikiria kuna masuala mengine muhimu baada ya kikao hichi tutaweza kubadilishana mawazo jinsi gani tutaweza kwenda, ili hata sasa hivi tuko katika taratibu za kuweza kuwaondoa wazee wetu, kuhamisha na kuwapeleka eneo jingine, lakini hatujaanza bado. Lakini tukikaa pamoja tutaona utaratibu gani bila ya kuleta mtafaruku kwa disturb, na wazee wetu tayari wanajua lili jambo ambalo linaendelea.
Mradi huu wa mwaka mmoja unatekelezwa na kampuni ya Salim Construction na unafadhiliwa na kampuni ya Azid Foundation. Safia Hussein, ASAM Online TV.